Naitwa Amina Mbugi au Amina Upete. Kero yangu, tulikuwa tuna nyumba Samora, kakaangu aliuza akanunua Kihesa Semtema B pale, amekuja kuuza sielewi, ila kuna kiongozi mkubwa ambaye yuko hapo mbele alinunua, mimi nikatolewa kwa nguvu, mpaka mheshimiwa alinisaidia chochote kile kuhama kwenda hiyo sehemu. Kwa hiyo naomba mheshimiwa, kama inawezekana, na pia naomba iwezekane, hiyo nyumba iliuzwaje na kule Samora kuliuzwaje? Kwa sababu mimi sina dokumenti ya aina yoyote. Naomba mheshimiwa unisaidie, na mheshimiwa James wetu mtoto wangu, naomba utusaidie.
Aya, kwa sababu linahitaji nyaraka,
Asante.
nimkabidhi mwanao ili aitishe nyaraka zote na huyo aliyenunua ili tuweze kuhakiki. Na kwa sababu nitarudi, nitakaporudi nitakuja kupewa maelezo kuhusu taratibu gani zimefanyika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuma kabisa na vyombo wachunguze kitu gani hicho kimefanyika hicho. Kwa hiyo msaidizi wa mkuu wa mkoa, chukueni mawasiliano ya mama hapo ili mtakapohitaji taarifa hizo mzipate. Haya, kuna huyu amesema Catherine Magoba ni yupi? Hebu tuambie ili likoje, alafu tutamalizia na wazee wawili hao, tuwaruhusu waheshimiwa naibu mawaziri waseme. Alafu pia na hawa ndugu anaitwa Mama Agnesi na Mama Rebeka, na wenyewe wasogee kwenye mic. Yule ndugu yangu ambaye amepata usaidizi, naombeni makatibu msikilizeni tu tuone anahitaji nini cha kumsaidia. Yule aliyeko kwenye kiti, msikilizeni tu ili turahisishe. Haya mama, tuambie jambo lako.
Mimi naitwa Catherine Paulo Makoga.
Alafu wazee wangu hawa wawili, mnaonaje mkimwona mkiwapeleka kwa kamishna? Mzee wangu yule mpelekeni kwa katibu yetu, tutakusaidia tu. Peleke kwa katibu mzee wangu yule. Pelekeni kwa Rei hapo. Basi huyo kijana yeye tutamaliza naye. Mpe mama hapo.
Mimi naitwa Catherine Paulo Makoga. Nimetokea Dar es Salaam usiku wa leo niliposikia waziri huko hapa nani Iringa. Mimi ni mwenyeji wa Iringa Mshindo. Nakaa Mshindo. Kuna kijana mmoja yuko sokoni pale anaitwa Kaiza. Alikuwa anafanya biashara na baba. Baba alikuwa anafanya kazi, anafanya biashara ya tumbaku huko Nzii. Akamkopesha majunia ya 300,000. Baba akaenda nayo kufanya biashara, baba akayumba. Alivyoyumba, yule Kaiza akamwambiaje, sasa kama umeyumba hela yangu nitaipateje? Baba akasema sawa, nitakupa, nitakupa, nitakupa. Kumbe yule anahesabia nini? Riba. Anahesabia riba. Ikafika 700,000, aliongeza 400,000. Akasema mimi nitaishika nyumba. Unaona, nitaishika nyumba hii. Tumekaa, tumekaa, baba akaanza kuumwa. Kaumwa baba, kaumwa, kaumwa, matokeo yake baba akawa amefariki. Sasa mimi nikaja kusikia kama Kaiza ndio alikuwa anafanya kazi na baba, alikuwa anafanya kazi na baba. Nikamwendea pale sokoni, nikamwambia Kaiza, tunaomba nyumba uturudishie, sisi tunahangaika sehemu ya kufikia. Akasema mimi nyumba niliuzia baba yenu. Nyumba nilikuuzia baba kwa 700,000 yeye. Toka 94 alipotufukuza sisi pale, akapangisha mtu. Kumpangisha mtu mpaka leo yuko mpangaji pale, anachukua kodi.
Hati nani anayo?
Hati anao dada yangu mimi, yeye hana hati.
Hili mbona jambo rahisi kabisa hili. Ni ndo yale yale ya kitapeli tu haya.
Nikaenda kumuomba.
Hati mnayo?
Ndio. Hati tunayo. Nikaenda kumuomba, nikamwambia Kaiza, mimi naomba uturudishie nyumba kama unaweza basi tukurudishie kidogo kidogo nyumba, tukurudishie kidogo kidogo hela ili tumalize yale uko unamdai baba. Sitaki. Hiyo hela alitoa mtoto wangu mimi, yuko Dar es Salaam.
Kwa sasa hivi anadai shilingi ngapi?
Anasema yeye hawezi kutoa, na alinunua mtoto wake hiyo nyumba, hawezi kuitoa hiyo nyumba.
Akinunua si angekuwa na hati?
Ndio hicho sasa anasema yeye hana hiyo.
Alafu ameuziana na nani? Mkataba ya kuuziana iko wapi?
Nikaenda mimi, nilikuwa na mgonjwa, mtoto wa marehemu dadangu amelazwa government. Nikaenda kumuuguza, nikaenda na kwa mkuu wa wilaya, nikaenda kumwambia, mama, naomba utusaidie, Kaiza amechukua nyumba pale Mshindo, aturudishie nyumba, sisi tunapata tabu hata sehemu ya kukaa, kuuguza wagonjwa kama hivi hatueleweki, tunayumba tu. Huyu mtoto amemokota Ipogolo anaumwa, wamemleta wenzi hapa hospitali. Akanambia Kaiza yuko wapi? Nikamwambia yuko pale sokoni. Haya twende. Tukaenda na yeye Kaiza pale. Fika pale mama nilikuwa nimeshamuelezea, nimemlilia shida yangu, akasema sawa, kaa hapo. Kwanza shuka kwenye gari. Nikashuka kwenye gari, akakaa na Kaiza. Akaongea naye, kamaliza, kaniita mimi, aingia kwenye gari. Kaiza anasema nyumba sijui alinunua kwa baba yako, ila hati anao dada yako Rehema. Nikamwambia kama anao dada yako Rehema, tunaomba turudishie ili tumrudishie hela yake. Sisi tunataka nyumba maana tunahangaika sehemu ya kufikia. Akasema hapana, wewe jiongeze.
Anayo mikataba?
Hana hiyo.
Haya, sasa nakuomba kwanza unyamaze, na hivi hivi ambavyo umeshakuja usiondoke. Kesho mkuu wa mkoa atamuitisha huyo Kaiza, alete hivyo vielelezo vya nyumba hiyo aliipataje, alete hati za nyumba kama anazo, kama hana hawe tena anatakiwa adaiwe. Ameshapangisha muda mrefu sana, hilo deni lilishaisha. Wewe unatumia nyumba ya mtu miaka yote hii bila ridhaa yake. Hii si mambo ya uonevu haya. Mambo ya uonevu kabisa hayo. Kwa hiyo sasa, kwa sababu tusihukumie jukwani hapa, tumuitishe Mheshimiwa mkuu wa mkoa, muitishe kesho, ita na mwanasheria, ita na vyombo vya kuchunguza, wapitie tujue undani wake ili haki iweze kutendeka. Kwa mama, andikisha kwa msaidizi wa mkuu wa mkoa ili uwe na mawasiliano naye. Haya, wa mwisho tumuandae Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, kifupi kifupi tu, na Mheshimiwa Naibu Waziri wa TAMISEMI utamalizia. Mheshimiwa Naibu Waziri, wakati unajiandaa tumsikilize wa mwisho. Tuambie.
Asante sana. Kwa majina naitwa Mgisha Gaudensio Mgeveke, ni mkazi wa Ilula, kata Nyalumbu. Mimi ni mzabuni na mpaka sasa ninavyoongea nipo site natekeleza majengo ya serikali, majengo manne ya zahanati na shule. Mnamo mwaka 2020 niliingia mkataba na kijiji cha Mlafu, kata ya Mlafu. Wakati naendelea kufanya kazi, nilikuwa nafanya kazi huku, baada ya kufanya kazi kwa muda fulani, ikifika kiwango fulani cha pesa napewa pesa niliyofanya. Hivyo niliendelea kwa muda mrefu hivyo. Ilifika muda eneo lile la kata Mlafu, diwani wa eneo lile na mtendaji wa eneo lile waligombana. Baada ya kugombana, nilikuwa kipindi hicho najenga shule najenga nyumba ya mwalimu kwenye shule ya msingi Mlafu. Baada ya kugombana, nyumba ile ujenzi ulisimama nikiwa mimi nadai pesa shilingi 2,910,000. Baada ya kuona pesa sipati, nilianza kufuatilia kwenye ngazi husika. Nilienda kwa mkurugenzi wa mamlaka wa mji mdogo wa Ilula, anaitwa Teo, nimemuona hapa yupo. Nilikwenda kwa katibu tarafa wa kata Mazombe, hakukuwa na mafanikio. Nimekuja kwa mkuu wa wilaya mara mbili. Mkuu wa wilaya akamwagiza dasi aniandikie barua nipeleke sehemu husika ili nipate pesa zangu. Na dasi wa kipindi hicho yupo hapo meza kuu, yupo pale mbele anasoma karatasi. Hakukuwa na mafanikio. Na niliandikwa barua, na barua niliandikwa na mkuu wa wilaya bado ipo. Nilienda kwa mkuu wa mkoa Heri James. Nilipofika pale alinipeleka TAKUKURU mkoa. Nilipofika TAKUKURU mkoa walinihoji, nikatoa mkataba, wakaandika maelezo kila kitu. Wakafuatilia viongozi waliokuwa kwenye eneo husika. Wakaitwa wale viongozi, mtendaji wa kijiji aliyekuwa kipindi kile, kwa sababu alifukuzwa na huyo diwani aliposapoti wananchi, akaitwa mwenyekiti wa kipindi kile, akaitwa mtendaji wa kipindi hicho, kamati ya shule, mwalimu mkuu. Tulipofika ofisini, kwenye ofisi zile za nani za TAKUKURU mkoa, walihojiwa. Walivyohojiwa wote kwa pamoja walisema huyu bwana ni kweli alifanya kazi usiku na mchana, hizo pesa anadai 2,910,000. Walituambia tuondoke, wakasema niendelee kufuatilia. Majibu wakati naendelea kufuatilia yaliyokuwepo ni kwamba bwana, ili swala tutajaribu kumwambia mkurugenzi anaweza akakulipa.
Nilikaa nikaulizia, muda ulikwenda mpaka leo, mpaka nikakata tamaa.
Kwa sasa unadai kiasi gani?
Niliposikia upo hapa nikaja hapa. Nadai 2,910,000 kwenye shule ya msingi Mlafu, ilikuwa kwenye ujenzi wa mwalimu. Hiyo nyumba mpaka leo ilisimama kulingana na hilo tatizo lililotokeza. Alafu tena sehemu nyingine
Ngoja tumalize moja. Hii ni milioni 2 na jumla unadai kiasi gani?
910,000 kwenye shule ya msingi Mlafu nadai jambo langu lote ni 2,910,000 jumlisha 610,000 shule ya msingi Tumaini.
Jambo lako lote ambalo unataka kulileta hapa. Milioni 3 na haya. Ni shule ya msingi na shule ya
Shule ya msingi Mlafu 2,910,000, shule ya msingi Tumaini 610,000.
haya. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi wetu wa halmashauri yuko wapi? Mheshimiwa mkurugenzi, kazi yako ni njema, nimeiona na hata ili wenzako wa kwenye kata kule hawajakuletea tu. Mimi naamini ile unalimudu. Mkurugenzi wa viwango vya manispaa, vya majiji, ili aliwezi kukushinda ili. Sasa nakukabidhi mkurugenzi, utawasiliana naye afuatilie kule kwenye kata, kwa sababu huu ni mradi wa kata. Utafuatilia, ukiona hawawezi kulipa wakate kabla hujawapelekea kule, umlipe au mlipie, walipie, alafu zikija fedha zinazokwenda kwao wakate. Walipie ili ndugu yetu asihangaike, zitakapokuja fedha zinazokwenda kwao wakate, usiwapelekee. Haya, nadhani peana mawasiliano na mkurugenzi atalimaliza hilo. Haya, asante sana. Sasa tumuite Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi.